Naitwa Gervas Chilambo na hii ni The Business Talk. Leo nina furaha kuja mbele yako kutambulisha thimu mpya kabisa ambayo tutaenda nayo kwa kipindi hiki cha mwisho wa Februari, lakini mpaka hapo mwezi wa tatu. Na nikushukuru kwa ambaye umekuwa ukiendelea kufuatilia The Business Talk kwenye mitandao ya kijamii, kwenye Instagram, TikTok na Facebook mpaka sasa, ambako kumekuwa kuna mafundisho mbalimbali ya biashara yamekuwa yakienda huko. Basi bila kupoteza muda, thimu mpya nilionayo leo inaitwa Business Wisdom from Ants, yani hekima za biashara kutoka kwa chungu. Nadhani wengi sio wageni tumewahi kusikia ama kusoma kwenye Biblia, kwenye kitabu cha Mithali sura ya 6 kuanzia mstari wa 6 mpaka wa 8 kwa habari ya chungu. Neno la Mungu linasema, ewe mvivu, mwendee chungu, zitafakari njia zake upate hekima. Hana akida wala msimamizi, lakini hujiwekea akiba. Sasa huo ni kuanzia mstari wa 6 mpaka wa 8, Mithali sura ya 6. Kwa hiyo kutoka kwenye hii mistari mitatu, wa 6, wa 7 na wa 8, kuna hekima za kibiashara ambazo naona au napenda tushirikishane kutoka kwa hawa chungu. Na hekima namba 1 kutoka kwa chungu ya kibiashara ambayo mimi na wewe tunaweza kujifunza ni kwamba chungu hawana akida, lakini wanaweza kufanya kazi. Yaani hawana msimamizi, wanaweza kufanya kazi. Kwa hiyo katika swala hili la msingi sana ambalo tunaliona kwamba bila usimamizi na wanaweza kufanya kazi, hawana akida wala msimamizi. Neno limesema hapo. Akida kwa wengi kama tunavyojua ni kiongozi, ni aina fulani ya kiongozi. Kwa hiyo sasa kwa chungu wao kwenye mifumo yao ya maisha hawahitaji kusimamiwa na yeyote ili kufanya kazi. Na ili tunaliona pale kwenye mstari wa 7 kwamba hawana akida wala msimamizi. Sasa nini ambacho kinafanya chungu aendelee kufanya kazi japokuwa hawana akida wala msimamizi? Ni maono ya kuwa na stress free winter wanasema. Chungu wana tabia moja kwamba kipindi cha joto wanafanya kazi sana, lakini kipindi cha baridi hawawezi kutoka, ila wanakuwa wanajificha kwenye vile wanaita vichuguu na hawawezi kutoka nje kwa sababu ya baridi. Baridi inawapa wao ugumu wa kutoka nje na kufanya kazi. Kwa kipindi cha joto chungu huwa wanafanya kazi sana ili kuweka akiba ya chakula, na akiba wanayoweka ni akiba ya chakula. Kwa hiyo kwa nini? Ili kipindi cha baridi wasiteseke. Kwa hiyo kitu kikubwa tunachokiona hapa ni maono ya kutoteseka kipindi cha baridi yanawafanya chungu wakati wa joto wafanye kazi kwa bidii hata bila kusukumwa, bila kusimamiwa. Kwa hiyo wanakuwa na nidhamu ya kuendelea kufanya kazi, kuweka akiba kidogo kidogo mpaka inapofika wakati wa baridi wanakuwa na chakula cha kutosha. Kwa hiyo maono ya kuwa na stress free winter, yani winter ambayo haina shida, ambayo hawawazi chakula kitakujaje, wanakuwa na store ya chakula. Tatizo kubwa na changamoto kubwa ambayo imewafanya watu wengi ambapo wakianza kitu wanashindwa kuendelea au wakiwa wanaendelea wanafanya kwa ulegevu ni kwa sababu ya maono. Na wakati mwingine haya maono, hizo sababu zinakuwa pande mbili. Namba moja ni kwa sababu ya kwamba maono walionayo ni madogo sana, yale maono wengi tunaita ya mkono kwenda kinywani, hayo maono, au wakati mwingine kutokuwa na maono kabisa. Biblia inasema kwenye kitabu cha Mithali 29 mstari wa 18, pasipo maono watu hushindwa kujizuia. Kwa hiyo pasipo maono mtu atashindwa kujizuia. Kwa nini? Atashindwa kujizuia kuendelea kulala wakati anajua anatakiwa amke aende kazini, au anatakiwa amke aende akafungue duka lake, au anajua kitu kinachompasa kufanya na atashindwa kwenda kufanya. Kwa nini? Kwa sababu ya kuwa na picha ndogo au kukosa maono kabisa. Watu wengi wanaanzisha biashara wakiwa tu na maono kwamba mkono uende kinywani au kuhudumia mahitaji yake. Yaani anakuwa na malengo binafsi, sio malengo kwamba hii biashara iwe kubwa na istawi. Anakuwa tu na malengo fulani, kwa hiyo madogo sana. Kwa hiyo unakuta mtu anachanganya kati ya malengo binafsi na malengo makubwa ya biashara. Kwa hiyo akiweza kuona anapata fedha ya kumhudumia nguo, chakula na nini, anapata ile wanaita anaridhika. Anaridhika mapema kabisa. Na baada ya hapo anaruhusu hisia ndo ziendeshe biashara. Kati ya tabia kubwa moja sana ya watu waliofanikiwa ni kwamba hawaruhusu hisia ziendeshe maisha yao. Wao ndo wanazitawala hisia zao. Hiyo ni tabia kubwa Ya kila mtu aliyefanikiwa. Kila mtu aliyefanikiwa anaishi kwa kanuni. Kanuni zinafanya matokeo yatabirike. Mtu ambaye anafanya vitu kwa kujisikia, manake anavunja kanuni na mwisho wa siku hawezi kupata matokeo ambayo anayatarajia. Na by the way, mtu anayevunja kanuni obvious anakuwa na matokeo anayoyatarajia, kwa sababu kama angekuwa na matokeo anayoyatarajia asingevunja kanuni. Kwa swala la msingi ni maono. Mtu aidha hana kabisa au maono alionayo ni madogo mno. Kwa hiyo inachangia mtu kufanya vitu kiolela, kuishia njiani, kutokuwa na nidhamu. Nidhamu ni kuendelea kufanya jambo sahihi hata kama kwa wakati huo halikupi matokeo. Kufanya jambo sahihi kwa mwendelezo hata kama wakati huo halikupi matokeo. Na mara nyingi mambo ambayo yanaenda kutupa matokeo mbeleni wakati tunapoyafanya mara nyingi huwa hayafurahishi, na hiki kinapelekea watu wengi kuacha njiani au kuishia njiani kuendelea kufanya yale mambo wanayoyafanya. Sasa kwa nini watu wengi maono yao wanayokuwa nayo hayawapi matokeo? Au mara nyingine mtu anakuwa na maono lakini anakuja kufanya vitu ambavyo ni tofauti kabisa na maono yake. Akikwambia maono alionayo kuhusiana na biashara na vitu anavyofanya unaona tofauti. Mara nyingi kuna sababu kubwa sana ambayo inapelekea maono kutotimia kama vile anavyotakiwa kutimia au kutotendewa kazi kama anavyotakiwa kutendewa kazi. Sababu namba moja ni kwamba mtu husika hajaifundisha akili yake kuelewa maono. Hajaifundisha akili yake kuelewa maono. Kujua tu kwamba anatakiwa kulifanya jambo na kulifanya jambo lenyewe ni vitu vile tofauti sana. Sasa watu wengi sana, kama na hii ni experience ya wengi, tunaweza tukawa tumeona kwamba unakuwa umepanga kufanya jambo, bwana nitafanya jambo fulani, lakini unaweza ukalifanya kwa ile wanasema kwa morali siku mbili au tatu, lakini baada ya hapo umerudi kwenye maisha yako ya kawaida, unabaki yule yule. Shida inakuwa ni nini? Mara nyingi ni maono hayo, ni kwa sababu akili yake haijasajili yale maono. Akili haijasajili yale maono. Mambo mengi tunayoyafanya yanaendeshwa na mfumo wetu wa fahamu ambao unaitwa subconscious mind. Sasa kama subconscious mind haijaweza kusajili maono yako, yakakufanya ile subconscious mind ikaanza kukuendesha kwenye kutenda maono yako, mwisho wa siku hautotenda kile ambacho ulitakiwa kufanya na kutokuwa na matokeo. Sasa mimi na wewe leo tujifunze pamoja kwa namna gani ambayo unaweza ukafanya maono yako yasajiliwe kwenye akili yako. Subconscious mind inachokifanya mara zote ni kwamba mara nyingi watu waga tukiamka hatujiulizi kupiga mswaki, hatujiulizi kuvaa nguo. Kwa nini? Hayo ni mambo ambayo yamesajiliwa ndani kabisa ya akili yako, ndani ya utu wako, kwamba haya ni mambo ambayo kila mwanadamu anatakiwa afanye. Sasa ili maono yako yaweze kufanyiwa kazi na yakupe matokeo hivyo, inabidi yakae kwenye utu wako ndani, yasajiliwe kwenye subconscious mind yako. Namba moja, jinsi ya kufanya ili maono yako yasajiliwe kwenye subconscious mind yako ni kuyaandika. Hakikisha umeandika maono yako. Biblia inasema kwenye kitabu cha Habakuki sura ya 2 mstari wa 2 mpaka wa 4, inasema iandike njozi hii ili asomae aisome kama maji, na inaendelea hapo chini inasema yatatimia kwa wakati wake. Kwa tunaona hatua ya kwanza Mungu alimwonyesha Habakuki njozi, au kwa Kiingereza wanasema vision, na mara nyingine tuna tafsiri vision kama maono, kwamba iandike njozi hii. Na kwenye kuandika maanake unaonyesha uko serious, na kuandika inaonyesha clarity. Kuongea, ujue kitu unachokiongea ni tofauti sana na ambacho unakiandika. Tukikwambia kitu ambacho umekisema ukiandike chini, kwenye kuandika ndo inaleta ule uhalisia wa jambo au clarification wanasema. Namba mbili ni kuyaweka mahali ambapo utayaona mara kwa mara. Neno imesema yaandike ili asomaye. Kusomwa maanake yanaonekana mahali ambapo yataonekana kila siku au mara kwa mara. Kama wewe uko ofisini, weka mahali ambapo utayaona mara kwa mara. Unakaa nyumbani muda mwingi, ni mama wa nyumbani, unakaa jikoni muda mwingi, yaweke mahali ambapo utaona mara kwa mara. Uko kwenye gari muda mwingi unatumia labda kuendesha gari na nini, weka mahali ambapo utaona mara kwa mara. The more unavyoyasoma, the more akili yako itasajili. Kuna mtu mmoja aliwahi kusema repetition is the power of the mind, yaani kwamba kadiri unavyorudia jambo ndivyo ambavyo linajisajili kwenye ufahamu wako. Yaani watu wengi sana, kwa mfano, kuna vitu mmewahi kuambiwa kadiri wakati mlipokuwa mnakuwa, mara nyingi mlivyoambiwa ndivyo hayo mambo yaliingia kwenye ufahamu wako mpaka ukaamini kwamba ni kweli. Kwa ndivyo ambavyo maono yako yalivyo.
Utakavyokuwa unaendelea kujiambia au unaendelea kuyasoma kila mara kila mara, umeweka maeneo ambapo unayaona mara kwa mara, ndivyo ambapo akili yako itaanza kupokea yale maono na itaanza kukupa njia tofauti tofauti za kuyatimiza. Mimi na wewe tumewahi kuweka malengo. Kuna mtu labda uliwahi kusema nataka ninunue kiatu, na mara nyingi sana ulipotoka nje ulianza tu kuona kwamba watu wakipita, ulianza kuangalia kwenye miguu. Kwa nini? Akili yako ilianza kucondition kwanza kuona hivi kiatu gani kitanifaa. Kwa sababu gani? Ulishaweka lengo, na hilo lengo akili yako ilielewa kwamba tunahitaji kununua kiatu. Kwa hiyo ikaanza kukuonyesha namna fulani kwamba okay, kiatu gani kinahitajika na namna gani nitapata. Ukaanza kuwaza nitapata hela fulani au nitafanya hiki nitafanya hiki. Ndivyo ambavyo maono ya ambayo yanaelekea kwenye utimilivu yanatakiwa yafanyiwe. Kwa hiyo ukiwa na maono hayo yatakupa nidhamu, kama vile ambavyo tunaona chungwa na nidhamu, kwa sababu ana maono ya kipindi cha baridi kwamba ni relax, nisiwe na tabu ya kutafuta chakula. Ndivyo ambavyo kila mtu mwenye maono yanavyomguide. Maono yanakuwa ni guideline, yanakuzuia kufanya mambo ambayo hutakiwi kufanya, matumizi ya hela yasiyotakiwa, matumizi mabaya ya muda, chochote kile ambacho hakitakupelekea wewe kufanya au kutimiza vizuri maono yako. Hicho kitu kama ukiwa na maono ambayo akili yako imeyaelewa itakuzuia kufanya. Naamini tumeelewana vizuri kwenye swala la maono na njia hizo mbili ambazo umejifunza kwa habari ya kuyaandika, lakini pia vile vile kuweka mahali ambapo utayaona. Unaweza kuniandikia kwenye comment kwamba umejifunza nini kutokana na hiki ambacho nimekushirikisha, lakini vile vile uniambie ni hatua gani ambazo utazichukua leo ili kufanyia kazi maono yako, ili asiwe tu kama ni story mpaka mwaka unaisha, unaonekana ulikuwa na kitu fulani kwamba ulidhamiria ufanye, lakini mwisho wa siku ukufanya. Na njia hii ya kuendelea kuyasoma ni njia ya Mungu. Unaweza ukasoma kwa wakati wako kwenye Kumbukumbu la Torati sura ya 6 mstari wa 5 mpaka wa 8. Mungu aliwaambia wana wa Israeli kwamba sheria hizo waziimbe kila mara, wawafundishe watoto wao, waziimbe wakiwa wanakaa, wakiwa wanatembea. Kwa nini? Alitaka zijisajili kwenye akili yao. Ni muhimu sana kufanya hivyo. Mungu akubariki sana mpaka wakati mwingine. Hii ni The Business Talk.